Hivi ndivyo hali ilivyo katika familia ya bibi mjane mwenye wajukuu 6 ambao wote ni yatima hapa katika kijiji cha Mgera.
Nimepokea vyakula vyote, mboga, nyumba mmenijengea, na washukuru wa Tanzania wote waliotoa misaada hiyo, napiga magoti kwao kwa kuniona mimi. Asante pamoja na serikali yote iliyoniona mimi. Nashukuru sana sana, nashindwa hata cha kuongea.
Baada ya kuruka kwa simulizi ya familia hii mnamo mwezi Juni mwaka huu hapa Makutano TV kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa, idara ya maendeleo ya jamii, wadau mbalimbali wamejitokeza kuichangia familia hii.
Kilichonisukuma pekee kwa ajili ya kuwasaidia wale watoto mara baada ya kupata taarifa juu ya watoto wale sita ambao wanaishi katika mazingira magumu, kwanza ni historia ya maisha yangu pia ilinisukuma kufanya vile, kwa sababu kuna wakati pia tumeshaishi kwenye maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo kufeel tu ile kitendo cha kufeel yale maumivu ya aina ya maisha yale, basi ni kitendo pekee ambacho kinifanya kwamba na mimi niwajibike kwa sehemu yangu.
Napenda kuwasaidia wale watoto kutokana na mazingira, si wenyewe tumetoka katika mazingira magumu. Lazima yaani kuna kitu ambacho kinakuvuta, kwa maana ukiangalia maisha uliotoka nayo mpaka hapa ulipo, lazima kuna watoto ambao unaona wapo katika mazingira magumu, lazima inakupasa kukusaidia. Kwa maana Mwenyezi Mungu amenipa mimi, sio kwamba amenipa cha kwangu mimi, amenipa ili niweze kusaidia na wengine pale nitapojaliwa kuwasaidia. Na si sana kwa wale ambao wana kipato kuwasaidia watu. Ni nzuri sana, pia ni baraka kutoka kwa Mungu. Kwa maana yule mtu unayempa kitu anakuombea sana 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 sana. Yaani nawasihi sana kwa wafanyabiashara, mtu yoyote ambaye mwenye kipato asizani ile hela Mungu aliyompa ni ya kwake peke yake. Ile Mungu amekupa ana makusudi yake, anataka ili uweze kuwasaidia watu ambao wako nje ambao hawana uwezo wowote. Ile pesa sio ya kwangu mimi. Ile pesa ni kwa ajili ya msaada wa watu wengine pamoja na familia yangu.
Hawa ni baadhi ya wadau wakieleza msukumo wao wa kuisaidia hii familia. Bibi huyu ana mtoto mmojatu ambaye amesalia baada ya watoto wake wengine wote kufariki. Naye anaeleza mchango wa nguvu kazi ambao ameutoa.
Yaani furaha yangu kwa yale yote mlionitendea, yani nashindwa kusema hata kimoja kimoja, ni mengi ni mengi, ndio maana mnaona kama ninafurahi. Kuna jitihada za serikali na watu mbalimbali kuja kutuona sisi walengwa, na mimi nitia jitihada zangu kupaua nani, nijitolea kupaua nyumba baada ya kuletewa bati na mbao na misumari. Na mimi kama fundi kidogo nijitolea kuna nini, nikasomba na mchanga ili kuwa pamoja na serikali na Watanzania wote wanaotutolea michango. Nasema asante sana, tunashukuru. Hapa tulipofikia mchanga tayari tumeshakusanya tayari. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaomba kwa Watanzania, kwa yeyote anayegusa na jambo kama hili, msaada wa cement ili tuweze kumalizia. Nasema asante sana.
Katika safari yetu kubwa kumsaidia huyu bibi, tulianza na michango ya wadau mbalimbali, kutembeza karatasi, kutoa matangazo katika vyombo vya habari. Tunawashukuru wadau wengi sana wamejitokeza. Tumeweza kuchangisha, tumenunua mabati, tumenunua mbao na hatimaye nyumba kama hivi mnavyoona imeezekwa. Lakini watoto wale wamefaidika, wamepata chakula cha kutosha, wana nguo za kutosha, wana viatu, wana mabegi. Jambo moja lilobaki kwetu ni kupiga lipu hii nyumba ambayo tunahitaji simenti na hela za mafundi. Na lakini kama tutapata mdau mwingine tusaidie kuingiza umeme. Tutoe shukrani za dhati kabisa hata kwa walimu. Mtoto mmoja tunashukuru amefaulu kwenda form 1. Sisi kwa tunaona ni mafanikio kutoka kwenye hali ambayo ilikuwa ngumu ya kutokusoma vizuri, lakini hatimaye kutokana na misaada watoto wamesoma vizuri, wamefaulu.
Tunawashukuruni sana, mmetusaidia kwa vitu vingi kama nguo, vyakula, hata vitu vingine. Ni vitu vingi sana ametusaidia, asanteni sana.
Omba tuongeze tena viatu kama mtu ana uwezo mdau, kwa sababu vitoka vinachakaa, kwa sababu na kimoja kimoja, lakini pia nguo za shule bado hatujapata. Kwa hiyo nahitaji kama mdau atajitokeza tuwashonee nguo za shule, madaftari ili waweze kusoma vizuri, wao kama watoto wengine wakifurahia maisha ya Kitanzania.
Kwa hiyo tumeona mafanikio ambapo bado mahitaji kadhaa yanayohitajika, na kupitia afisa maendeleo ya jamii tunawaalika wadau wote kuendelea kuchangia, watu wenye mapenzi mema kuweza kuwachangia familia hii ili sasa iweze kuhamia katika nyumba ambayo imekwisha kuwezekwa. Jina langu ni Tukuswiga Mwaisumbe, Nyuma ya kamera namshukuru sana Lemond kwa kuhakikisha kwamba familia hii inaweza kupaziwa sauti na wadau na Watanzania na serikali kuweza kuwasaidia.
Unaweza kuchangia kupitia namba hizi.